Timu nzuri sana. Nafikiri baada ya miaka mingi nakuja kuishuhudia Kariakoo Derby yenye ubora mkubwa sana ambao unachagizwa na vitu mbalimbali. Young Africans ambao wanahitaji kudumisha standard walioitengeneza, Simba ambaye anajaribu kupambana kurejea katika ubora wake. Kwa hiyo itakuwa ni gemu nzuri sana. Although hata kama Simba angefungwa dhidi ya Coast, hata kama Yanga angefungwa dhidi ya Pamba, bado kuelekea dabi ya Kariakoo haihusiani na michezo iliyopita. Dabi ni dabi, ni dakika 90 nyingine za kujiuliza. Kocha Fadlu Davids amezungumza madhaifu ambayo yapo kwenye klabu ya soka ya Simba. Sehemu ya kwanza amezungumzia eneo la ushambuliaji, ni sehemu ambayo yeye anaamini bado alijatulia kwa kiasi kikubwa. Alichukulia mfano dhidi ya Dodoma Jiji, nafasi zilitengenezwa nyingi, ikafungwa magoli mawili. Which ambapo yeye bado hakuwa ameridhishwa. Jana ilikuwa ni same case pia. Simba ilikuwa inacheza, inatengeneza, lakini magoli yalikuwa hayapatikani. Sehemu ya pili ambayo mwalimu alizungumzia ni unapocheza na hizi timu ambazo zina press, ni kitu ambacho Simba amekuwa akistruggle sana kwenye transition. Ndio sehemu kubwa ambayo imekuwa timu ikipitia wakati mgumu na imekuwa na athari kubwa sana. Kwa hiyo bado kwa maana ya muundo wa timu bado Simba inajitafuta kama ambavyo mwalimu amezungumza. Fadlu amezungumza kwa uzuri sana. Kocha mkuu wa Simba anazungumza football na mwalimu amesema wazi kwamba mpango wa kuisifia tu timu bila kuangalia nini ambacho kinatengenezwa inaipa pressure kubwa sana timu. Na pressure iliyopo ni kwamba timu imecheza michezo mitano. Kwa nafikiri kosa kubwa ambalo tunalifanya, nikivua kofia ya kama mwandishi na nikivaa kofia kama ya shabiki, kosa kubwa ambalo tunalifanya ni kwamba Simba akishinda mchezo wa kwanza, akishinda mchezo wa pili, akishinda mchezo wa tatu, tayari unaiona kwamba tayari imeshakuwa timu bora. Lakini kutengeneza kitu kipya ni mchakato. Ni mchakato ambao utahusisha kufungwa, sare na kushinda. Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba wakubali kwamba timu inatengenezwa. Mwalimu Fadlu anasema wazi kwamba amemaliza wiki 6 za pre-season kwa maana ya fitness. Wanaenda kwenye phase ya pili ya chemistry ya timu, makeup ya timu, tactical makeup, kuijua identity ya Simba kwamba wanacheza mpira wa aina gani. Ndio kitu ambacho mwalimu anakitafuta. Kwa hiyo kwenye hii maana ni kwamba kwa sasa hivi inapaswa kukaa nyuma ya timu na kusubiri nini ambacho wanakifanya. Ikishinda sawa, ikisare sawa, ikipoteza sawa, kwa sababu bado timu inatengenezwa. Kwa hiyo nafikiri tumsikilize mwalimu zaidi kuliko kusikiliza hisia zetu binafsi, matarajio yetu binafsi ambayo mwisho wa siku yanakuja kuleta athari kubwa sana mpaka kwenye timu. Kwa nini? Kwa sababu timu inakuwa na pressure kubwa, tunatarajia vikubwa, tunahitaji vitu vikubwa, kwa hiyo tunatoka mapema mchezoni. Kwa hiyo although mimi nikizungumzia at a football point of view, Simba anaenda kucheza dhidi ya Yanga. Huwa ni mechi ambayo si haimaanishi ubora wa yoyote kati yao, kwa sababu ni mechi ambayo inasukumwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi bado Simba inajitengeneza, bado Simba inapambana kurejea katika ubora. Kwa hiyo nafikiri inapaswa kuzidi kuwapa muda wachezaji, kuwapa muda viongozi na kukubali kwamba timu inatengeneza kitu kipya kuliko kuanza kupiga kelele kwamba tayari timu imerejea katika ubora, kitu ambacho si cha kweli bado.
Umekuwa unamsifia sana Miguel Gamondi katika mbinu zake ambazo kuendea mchezo mara nyingi ambapo umesema ni master kuendea mchezo, lakini Fadlu Davids pia naye umekuwa ukimsifia kwa namna ambavyo unawafuatilia makocha hao wote wawili kwenye mbinu zao. Unadhani kimbinu sasa wenyewe kama makocha kwenye huo mchezo kutakuwa na battle la namna gani?
Game inaamuliwa na vitu vingi, approach ya mchezo, wachezaji ambao watakuwepo, kwa maana watu wanaenda international break, kuna ambao huenda wakaumia ama kuna ambao hawatakuwa katika fitness level. Kwa hiyo approach ya mchezo huwa inaamuliwa kutokana na wachezaji ambao waliopo. Lakini kwangu mimi Simba ambayo tumeiona ni timu ambayo inacheza high line sana, kwa sababu wana goalkeeper ambaye anaweza kucheza mpira kuanzia chini. Kucheza high line ndio kitu ambacho Simba wanakitarajia. Ni kitu kizuri sana kama timu ikiwa na mpira, lakini ni hatari sana timu ikiporwa mpira. Tazama mechi zote ambazo Simba amecheza, ikiwa na mpira ni timu ambayo inashambulia sana, inatanua uwanja, ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Vice versa ya high line kwamba sasa ukiwa mnashambuliwa, maana yake ni kwamba mnabidi mrudi low block na uwanja mnatakiwa muubane. Ni kitu ambacho kinakosekana bado. Yaani transition kutoka kwenye kujilinda kwenda kushambulia, Simba iko vizuri. Transition kutoka kushambulia kuja kujilinda ndio changamoto bado ilipo hapo. Kwa hiyo bado tunaathiriwa na hii point ya transition. Bado tuna athari ya kuiona makeup ya team, ndio kitu ambacho kinakosekana. So kwa Simba Kama itakuwa na utulivu kwenye transition, itakuwa game nzuri sana, hasa phase ya pili ya kujilinda baada ya kutoka kushambulia. Na ni sehemu ambapo Yanga ndo wana hatari kubwa sana. Ukitoka kuwashambulia, wamechukua mpira wao wanakuja kushambulia. Rejea game ya Ngao ya Jamii, nusu finali, pasi kadhaa wapo kwenye box goli. Rejea goli dhidi ya Azam FC, game nyingi sana. Yanga wako sharp kwenye transition, kitu ambacho kinakosekana kwa Simba Sports. Kwa hiyo ubora wa Simba ndio udhaifu wa Yanga na ubora wa Yanga ndio udhaifu wa Simba. Kwa hiyo ni game ambayo makocha watafanya kazi kubwa sana kulingana na resources zilizopo. Although kwa Yanga nafikiri moja kati ya changamoto yao kubwa ni eneo la ushambuliaji ambalo coach Gamondi amekuwa akilizungumza pia. Prince Dube hajafikia demands, Clement Mzize anaonesha. Kennedy Musonda bado anaingia toka nyingi. So bado kwenye eneo la ushambuliaji ya Yanga kuna changamoto, eneo ambalo Simba wana ubora kwenye kujilinda. Kwa hiyo ni game ambayo naiona midfielders watakuwa na game nzuri sana, kwa maana viungo wa Yanga, kwa maana viungo wa Simba watakuwa na game nzuri. Mwisho wa siku itakuwa ni game ya kucheza sana, ambapo midfielders kwa maana ya brilliance ndio itaamua mchezo.